Kweli, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzichakata na kuzichagiza taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Ernest Singano. Kwa taarifa ambayo niliipata ni kwamba Mnyangindo haachana rasmi kushabikia Simba. Nikasema nimtafute kujua sababu ni ipi, kwa nini anaisaliti Simba na ni kwa nini ameacha kuwa mshabiki wa klabu ya Simba. Nikasema nifunge safari kumfata alipo, lakini pia tutaendelea kuizungumza michezo kwa namna ambavyo taarifa ambazo zimeendelea kuchukua nafasi. Karibu sana tuzungumze na Mnyangindo. Upo vizuri?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga mdogo mdogo.
Disemba inakatika.
Disemba inakimbia kweli kweli. Yani katika miezi ambayo inakwenda haraka kwenye hii miezi yetu 12 ni mwezi wa 6 na mwezi Disemba.
Na mwezi mbaya kweli kweli.
Labda na Januari, yani miezi hii mitatu inakimbia vibaya sana.
Bana, kwa taarifa ambayo nimeipata ni taarifa ya kusikitisha sana kusema kwamba blaza wangu ambaye alikuwa akijitolea kwa 100% kuisapoti Simba ameacha kuishabikia Simba. Nikasema nitafute sababu ni nini, kwa nini uache kuwa shabiki wa mpira na kwa nini uache kuisapoti timu yako ya Simba? Yani kiujumla wewe na Simba ni kama ndoa imevunjika. Nikasema nikufuate unipe sababu ni kwa nini umechukua maamuzi haya.
Sababu ziko nyingi sana. Sababu ziko nyingi, sina hasira. Kwanza watu wajue tu kwamba mimi sina hasira. Ila tu nimefanya uchunguzi wangu na kuna baadhi ya watu ambao wananipenda, wanaona naumia, naumizwa na mambo mbalimbali ya Simba. Walinitafuta wakanigea information mbalimbali za ndani kabisa ya klabu, za nje ya klabu na za watu ambao hawaipendi Simba, mipango yao. Binafsi nikaona kwamba bora nikae pembeni kwa sababu nitajiumiza bure, kwa sababu jamaa wana mipango mizito, mipango mikubwa sana ya kuiangamiza Simba. Alafu hawa watu wana nguvu, wana nguvu kubwa sana za kiuchumi, kimamlaka, na hadi ushirikina. Mpaka ushirikina upo. Kwa mimi nilikwenda Simba kwa sababu ya kufuata furaha. Furaha siipati, na nikapata taarifa ambazo hakutakuwa na furaha tena ndani ya Simba.
Kuanzia hivi sasa,
Kuanzia hivi sasa hakutakuwa na furaha tena. Yaani miaka yote mitano hii ambayo Yanga anachukua vikombe vya ndani na miaka mingine tena inayokuja mitano tena na zaidi, hakutakuwa na furaha yoyote ndani ya Simba. Hata kama tutasajili klabu, yani wachezaji bora, ikaonekana kwamba ni klabu bora kabisa, yani ya kitajiri yenye wachezaji wazuri, kocha mzuri, hatutaweza kushinda mechi yoyote ya ubingwa.
baada ya kupata hizo taarifa ndio ukaamua kwamba uachane rasmi kwa kuishabikia Simba. Kwa pengine ni sababu gani na ni kipi ambacho ulikisikia kuhusiana na klabu ya Simba?
Kuna watu wenye nguvu wamepanga kwamba klabu ya Simba iwe klabu ndogo, iwe kama Lipuli, kama Njombe, sijui mji, iwe kama Majimaji, kama Moro United. Unaona bwana eh? Hata kama watakutana na Mtibwa, hali iwe ngumu kwa miaka ya baadaye. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu hizo nikaona kwamba hapa sasa hapawezekani. Mfano kama uwanja wa kwa Mkapa, watu wanaongea mengi, uwanja sijui umeharibiwa, uwanja sijui umefanywa nini, wengine wanakataa. Ukweli ni kwamba kuna watu wanatoka mataifa mbalimbali, au sio bwana, ni washirikina wakubwa, wamekuja wanaishi kwenye nyumba za waheshimiwa hawa hawa ambao tunawajua siku zote hawa, ambao hawaipendi Simba. Wanaingia kwenye ule uwanja kwa muda wanaoutaka wao. Simu moja tu wanaodhibiti na kuuangalia ule uwanja, wanafungua milango hata kama ni usiku wa manane, jamaa wanakwenda wanafanya yote wanayoyataka. Ni kwa sababu ya Simba tu, ile labda Simba Day tu au mechi ya kirafiki ndio Simba watashinda. Lakini mechi yoyote ya kimashindano ambayo utaona kabisa hii timu inafungwa vizuri tu na Simba. Mfano ukiangalia mechi ya Ngao ya Jamii. Mechi ya Ngao ya Jamii ilikuwa sio mechi ya Simba kufungwa. Ukiangalia mechi na Azam haikuwa mechi ya Simba kufungwa. Simba walishaimaliza ile mechi muda mrefu sana katika utaalamu wa kimpira na wachezaji jinsi walivyokuwa wanaonyesha bidii. Ukienda kama umecheza mpira, ukiwa mazoezini, mwalimu akitoa somo la watu wagonge mwamba, ni zoezi gumu sana. Lakini sasa hivi kwa Simba imekuwa rahisi, kila mechi lazima wachezaji wagongeshe miamba.
Hebu rudia hapa kwamba
Kama utapewa zoezi la kugongesha mwamba uwanjani, uwanja wa mazoezi, ni zoezi gumu sana.
Yaani mwalimu akupe mpira kwambie gongesha.
Kwamba gongesha mwamba. Unajua lipo hilo zoezi. Wapo baadhi ya makocha wanatoa hilo somo kwamba leo tunagonga mwamba, maforward wanagongesha mwamba kwa ajili ya kujifunza shabaha zaidi. Lakini uwanjani ni ngumu, kwenye uwanja wa mazoezi ni ngumu. Ila kwenye mechi Simba wanagongesha miamba kila mechi, iwe inachezwa hapa ndani au inachezwa nje. Kwa hiyo timu imeharibiwa ndani ya klabu. Kuna wasaliti ambao wanawatumikia watu kwa moyo mmoja, ambao hawapo ndani ya Simba na ambao wanaichukia Simba na wanafanya kazi zao vizuri ndani ya Simba, wanaiharibu. Na sasa hivi wameshaota mizizi. Mfano Murtaza Mangungu, mjomba wangu, inasemekana ni Mgindo na mimi ni Mgindo. Yule alikuwa ni mwenyekiti wa Pan Africa. Kwa watu wanaojua mpira tangu miaka hiyo, mpira wa Tanzania, wanajua Pan Africa ni timu ambayo ina unasaba na timu gani. Kwa nyinyi vijana ambao sasa hivi ndio mnachipukia, kuna timu inaitwa Toto Africa. Ina unasaba na timu gani? Watu wanajua. Au sio bwana? Isitoshe yeye alikuwa kuwadi wa mheshimiwa fulani, mtu mzito sana kwenye hii nchi. Yeye ndio alikuwa anatumwa na kuagizwa katika maeneo mbalimbali mpaka anakuja anahongwa ubunge. Ushanielewa vizuri eh? Huyo mtu bado anaendelea kumtuma mpaka leo. Chochote kile anachokitaka ndani ya Simba muda wowote ule anatoa siri za Simba. Kuna baadhi ya mechi viongozi wa Simba walimnyima ushirikiano. Mfano ile mechi ambayo alifunga Inonga Baka pamoja na Kibu Dennis, walimnyima ushirikiano Murtaza Mangungu. Ile dabi ile. Murtaza Mangungu alinyimwa ushirikiano na viongozi wa Simba na mechi tukashinda. Unaona? Lakini sasa inafikia hatua tayari kuna watu wengine mule ndani walishatengeneza mizizi mikubwa, ni ngumu kuwaondoa. Kwanza huyo mwenyewe Murtaza Mangungu, unaona vile mashabiki Simba ikishinda wanamsahau. Simba ikifungwa wanamkumbuka. Wanataka kumtoa. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya mashabiki anawapa hela wale oya oya wale. Simba ikishinda tu sifa zinakuwa nyingi kwa makocha, viongozi na sehemu zingine zingine, ili watu wasahau. Unaona? Kwa hiyo haya mambo yataendelea na tayari wameshawakaribisha baadhi ya watu pale, wapo wanaizunguka Simba nje na ndani. Lengo ni kwamba Simba iwe timu ndogo. Kuna mambo mengi sana yanawakera. Kati ya hayo mambo, jambo moja kubwa ni kwamba Simba ipo na Mohamed Dewji, tajiri Afrika. Lakini Mohamed Dewji ni shabiki wa Simba, damu yake kabisa ni ya Simba. Hicho kitu kinawauma na wanataka kupigana vile wanavyojua wamtoe, aingie mtu ambaye hana ushabiki na ile klabu. Ikiwezekana hivi vilabu vyote hivi vikubwa vikubwa vimilikiwe na mtu mmoja. Huyo ninayekuambia, huyo mtu mzito kwenye hii nchi, anataka yeye aingie ndani ya hiyo klabu ya Simba, aimiliki, pamoja na kwa sababu ni mwanachama namba moja wa Yanga, pia aimiliki Yanga, aimiliki Azam na mpira wote. Na tayari wameshafanikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi chochote anachokitaka ndani ya Simba kinafanyika.
Ana mamlaka sasa.
Ana mamlaka makubwa. Kwanza ana mamlaka kwenye nchi na ana mamlaka pia katika mpira. Kashachukua. Hebu fikiria wale viongozi wa bodi ya ligi na TFF waliojiuzulu, sijui waliofukuzwa kazi. Akina Masongo, akina Kasongo, akina Mguto walifanya makosa gani? Na wale Yanga wametoa wapi nguvu ya kuwashinikiza wale watoke? Hawana nguvu hiyo. Ila kuna huyo mtu mzito, simu moja tu akikohoa tu nchi inatetemeka. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo na sisi naona kabisa Simba, viongozi wa Simba hawawezi kushindana na wale viongozi wa Simba wanaipenda Simba kweli, akina Crescentius Magori, akina Mulamungambi na watu wengi tu pale ndani ya Simba hawana uwezo huo wa kupigana na huyo mtu na kabineti yake pamoja na mashina yake. Sasa sio mimi peke yangu, tuko wengi zaidi ya 100, Tegeta, Boko, Bunju, Kawe na washikaji zangu wote tumeungana, tunajitoa.
Mnajitoa kushabikia Simba.
Tutaki tena kushabikia Simba, haina maana.
Mara kadhaa kama anaibuka na kusema kwamba kuna jasusi ambaye anatoa taarifa kwamba hii mechi leo Simba atapoteza, na ni kweli Simba anapoteza. Tumepiga story nyingi sana off mic kwamba ni kweli huyo jasusi yupo na kuna mechi Simba ambazo pia atapoteza kwenye ligi. Kuna uhalisia
Sio tu kwamba wana mtu, wana watu ndani ya klabu ya Simba. Ila bila kujua ni kwamba na pia ndani ya klabu ya Yanga Simba wana watu. Si kweli kwamba Crescentius Magori hajui haya mambo, anayajua, lakini hana uwezo huo wa kupambana.
Bado tu wapo katika ewala, iko siku Mwenyezi Mungu atasaidia. Unaona bwana eh? Kwa hiyo wale watu ambao wapo ndani ya Yanga wanaleta taarifa kwamba jamani, nyinyi kuna 1 2 3 4 5, na huyo mtu anayefanya hizi 1 2 3 4 5 ni fulani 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 fulani. Ushaona bwana eh? Lakini sasa wakisema wataki kuwatoa wale watu, watu wanaingilia kati. Mfano sasa hivi kuna baadhi ya mashabiki wa Simba na wanachama wanazungumzia issue ya Albadili. Albadili brother ipo. Ninaweza nikaifumua au nikakuelezea sana kuhusu Albadili, lakini sio wakati wake huu. Ila Albadili ipo, lakini wanachama na mashabiki wa Simba ile Albadili hawataifanya, watazuiliwa.
Eh?
Watazuiliwa, hawawezi kuifanya. Kwa sababu gani? Wakiifanya ile kuna watu wataanguka humu.
Ah.
Albadili za kweli zinasomwa Misri, zinasomwa Uturuki, Kenya, maeneo ya Lamu. Inasemekana maeneo ya Mafia hapa, visiwa vya Mafia hapa wapo mashehe bado wanasoma. Kwa hiyo kama kuna watu kweli wana mpango wa kufanya Albadili, watoke waende nchi hizo, waende hayo maeneo. Au watu hawaangalii nani wala nini. Ushaona bwana, kama wanachama wa Simba watatoka watakwenda Misri, wawatafute mashehe wazuri, waende Lamu maeneo ya Kenya kule Mombasa, wawatafute mashehe wazuri, Albadili itasomwa. Na wanaosaliti Simba kweli watadhurika.
Kwa hiyo hii ya tarehe 22 ambao wanasema wanasoma.
Kwanza wasiisomee hapa, itakuwa ni Albadili batili.
Ah.
Watoke kama wanataka kweli kutibu, watoke waende mbali, lakini haitawezekana, hawatapanda hiyo ndege kwenda Misri au kwenda Lamu au kwenda Uturuki.
So wanasema kwamba watakuja hapa, yani watawapa watu oda za kwamba taarifa ni kwamba watawaandalia watu kuja kuisomea hapo. Hao watu ndio watatoka katika mataifa hayo ambao unayazungumzia wewe.
Hakuna hicho kitu. Watakuja watu feki tu. Kwa sababu gani? Mamlaka za kuingia ndani zinamilikiwa na Yanga, zinamilikiwa na watu ambao wanaipenda Yanga. Mamlaka za kuingia ndani ya nchi, ushanielewa bana? Mamlaka za kutoka ndani ya nchi zinamilikiwa na watu ambao ni wanachama na mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kama watakuwa na uwezo, ikasomwe nje, ikasomwe Misri, ikasomwe Lamu, au sio bwana? Hapa ndani ya nchi, kwanza mashehe wa kusoma hiyo Albadili hapa ndani ya nchi hii hawapo wengi, wengi hawa wazinifu tu, wengi washakiuka maadili ya dini, wengi hawa washirikina tu. Huko Misri, huko Lamu kuna watu hawajazini, hawadhurumu cha mtu, au sio bwana? Mashehe kweli wanadili na dini kweli. Kwa hiyo kama watafanikiwa kwenda Misri, basi Albadili itasomwa. Sio eti kumchukua shehe Misri kumleta hapa. Hakuna hicho kitu. Akifika tu uwanja wa ndege ataelekezwa fanya 1 2 3.
Kuna mechi ni kweli Simba atapoteza ambazo jasusi tayari ameziona kwenye ligi kuu soka Tanzania bara
Mimi mwenyewe niliambiwa kabla kwamba Simba atafungwa mechi zote mbili za ligi na Azam msimu huu, na kweli kashachoma ya kwanza.
msimu huu, na tayari
Atafungwa mechi zote mbili na Singida sijui United,
Black Stars hao mechi zote mbili msimu huu,
Black Stars sijui, zote mbili msimu huu. Atafungwa na Yanga tena mechi zote mbili msimu huu, alafu atafungwa na wale TRA.
msimu huu United,
Aidha mechi moja atafungwa, mechi moja atadraw na wale TRA.
TRA United ndio taarifa ambazo umezipata.
Ndio taarifa ambazo nimezipata. Alafu baada ya miaka miwili mitatu au hata mitano inayokuja, Simba itakuwa tu kama Njombe Mji, Tukuyu Stars, Maji Maji, na hiyo mipango imesukwa, iko vizuri. Kinachowauma ni kwamba Simba kuwa juu ya mpira wa Afrika Mashariki. Hicho kitu kinawauma. Wakaona kabisa kwamba kushindana kimpira tu haiwezekani. Bora tuiangamize katika njia za kisiasa na ushirikina. Ushanielewa vizuri. Hebu nikukumbushe jambo. Unaikumbuka Simba ya tia maji tia maji iliyochomoa goli 3 pale kwa Mkapa?
Nafungwa na Yanga goli 3.
Ilikuwa ina nini Simba ile? Simba iko dhaifu hali, hawana hata shilingi 100. Kocha Abdalla Kibadeni, msaidizi wake nani huyu, maneno mengi huyu, Julio.
Julio, of course.
Ushanielewa vizuri eh? Wanafungwa goli 3. Ile mechi ilikuwa Simba anafungwa goli 6-7.
Lakini wanakuja
Watoto wakajituma, wakaingia, wakachomoa zile goli 3, na refa alimaliza mpira wakati Simba wametengeneza shambulizi wanaenda kufunga goli la 4. Kwamba Yanga alikuwa anafungwa goli 4-3, yangekuwa maajabu, refa akamaliza mpira. Ushanielewa vizuri? Sasa Simba hii ambayo ina chochote kitu, ina bilionea wa Afrika, mpira umeondoka ndani ya Simba, anafungwa mfululizo. Jamani, wachezaji wanapata posho. Hivi inaingia kwenye akili ya binadamu gani ambaye anaishi kwenye nchi na anapenda mpira? Simba yenye kitu ndio mbovu.
Kichuya anapiga kona inaingia yenyewe. Simba hawana kitu. Yanga wana marehemu Manji bilionea. Wana kila kitu Yanga. Mchezaji yote wanamtaka Mbuyu Twite, Simba walikuwa wamemtaka Mbuyu Twite, Yanga waka cross border wakaenda wakamchukua wakamleta. Sio, ushanielewa vizuri eh? Simba hawana lolote. Hans Popo alisusa, hataki tena. Maluelue mengi. Lakini Simba ilikopo ikifungwa kwenye ligi, basi kwenye mtani jembe tunawafunga Yanga. Mpaka Yanga walisusa, yale mashindano yamefutwa.
Na mtani jembe
Yanga ndio ameenda kuomba yale mashindano yafutwe kwa sababu walikuwa wanadhalilishwa. Tena wanadhalilishwa na Simba ambayo haina kitu, wakati wao wana kitu. Sasa leo hii Simba hela ipo, Yanga hela ipo. Inakuwaje? Inakuwaje? Alafu kitu cha ajabu, Simba ilikopo inafungwa mechi za ligi, lakini kimataifa inafanya vizuri. Wameziba mpaka kule.
hadi kimataifa pia, na msimu wa mtoboi
Hadi kimataifa. Hakuna kutoboa pale. Msimu huu robo Simba haiendi.
popote pale amfanye vizuri.
Tunatoka, alafu mwisho wa siku kinachokwenda kutokea ni kwamba msimu ujao hata makundi hatuingi. Kwanza inaweza ikamaliza na mimi nikaona bora nikae pembeni.
Ulivyoyajua haya.
Nilivyoyajua haya kwamba hakuna tena mpango wowote wa kuleta furaha ndani ya Simba.
Kwa nini ulivyojua haya? Tumalize na hili swali moja la mwisho. Usiache kuwa shabiki wa Simba bali uitetee klabu yako. Kwa nini usichukue maamuzi ya kuitetea klabu na pengine kuiacha ikiangamia?
Mfano nikisema nianze kuitetea na maumivu nilionayo, kitu kitakachokwenda kutokea nitataja majina ya waheshimiwa. Alafu mimi nitakuwa kwenye wakati mgumu. Mimi Simba haijanizalia mtoto. Simba mimi haijawahi kunipa hata shilingi 100. Naipenda tu, inanipaga furaha wakati mwingine.
Hutaki shida.
Sasa nikisema nianze kuitetea Simba, maana yake sasa mimi nianze kufumua watu, wataje wewe mheshimiwa fulani, wewe ndio unaifanya hivi Simba, wewe, nitatakiwa nitoe ushahidi na ushahidi sina.
Ushahidi wakwambia
Mwisho wa siku yatanikuta mambo ambayo yanawakuta watu katika nchi hii.
kwa bora utulie.
Kwa hiyo mimi nakaa pembeni. Kwani Simba nini? Mimi nini ndani ya Simba? Mimi ni kitu gani? Mimi sio kitu chochote ndani ya Simba. Kwa hiyo ninakaa tu pembeni. Sio kwamba nitakuwa sipendi mpira. Mfano sasa hivi hadi Manchester United mimi natoka, sitaki tena Manchester United. Sitaki kwa sababu nilifuata furaha hakuna. Maluelue mengi. Cristiano Ronaldo alisema kwamba pale kuna ujinga mwingi kama ilivyokuwa Simba. Ushaona bwana, Manchester United nakaa pembeni, Simba Sports Club nakaa pembeni. Nitakuwa tu napenda mpira, mkiniletea mic, mkiniletea kamera, nichambue mpira, mimi nitakuwa nachambua mpira.
Bwana, shukrani sana Mnyangere.
Nakaa pembeni, sio mshabiki wa Simba tena. Kuanzia leo mimi si shabiki wa Simba na si shabiki wa timu ya aina yoyote ile, ila ni mpenzi wa mpira.
Bwana, shukrani sana Mnyangere.
Asante.